Vijana na wazee zaidi ya 200 kutoka jamii ya Kalenjin walitembea kwa zaidi ya kilomita 80 wakitafuta haki baada ya mifugo wao kudaiwa kuibwa walipokuwa malishoni katika eneo la ADC Mutara huko Rumuruti, kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Kisa cha hivi punde ambapo ng'ombe 7 waliibiwa kilisababisha jamii inayoishi eneo hilo kujibu kwa hisia kali. Leo halaiki ya wakazi wa Rumuruti waliokuwa wamejihami kwa mishale walivamia kituo cha polisi cha Weyumirerie wakishinikiza kurejeshwa kwa mifugo wao walioibiwa. Maandamano hayo yalijiri baada ya polisi kudaiwa kuachilia huru washukiwa wawili waliokuwa wametiwa nguvuni awali na wakazi. Hali hiyo ilizua ghadhabu na makabiliano.
Sisi tumekuja kujitolea, hatukuita askari yoyote, tukashika mtu, watu wawili, suspect wawili, tukapeleka mpaka tukapelekea hao, alafu hao wanatoa na anawarudishi ripoti ya kwamba ni kwa nini aliwashilia hiyo watu.
Na katika kaunti ya Kisii, operesheni ya maafisa wa polisi kutoka eneo la Ogembo kufukua mwili uliodaiwa kuzikwa kwenye ardhi iliyozozaniwa ilitibuka baada ya agizo la mahakama waliokuwa nayo kufutiliwa mbali. Maafisa hao waliagizwa na mahakama hiyo kufika mbele yake kuhudhuria kikao cha kusikiliza pande husika mnamo tarehe 30 mwezi huu.
Mimi sikupata barua kwamba nimeaitwa kwenda kotini. Walistaki mtu ambaye amekufa na mgonjwa mwenye ako kwa kitanda.
Na katika kaunti ya Taita Taveta, mwenyekiti wa bodi ya Pareto nchini Granton Samboja akizindua mradi wa kufufua zao la pareto ametoa wito kwa wakulima katika eneo la pwani kukumbatia kikamilifu kilimo cha pareto, akisema kuwa kitatoa fursa ya kiuchumi kwa wakazi.
We have decided to take the transformation of the pyrethrum industry in Kenya. The industry has the potential to increase export earnings, promote industrialization and spur economic growth in Kenya.
Kwenye kaunti ya Mombasa, wanasayansi wa masuala ya mabadiliko ya hali ya anga wamehimizwa kuangazia changamoto zinazosababishwa na ongezeko la viwango vya maji baharini, mafuriko na wimbi joto, hali ambazo zinahatarisha maisha, mbinu za kujikimu maishani na turathi, hususan katika eneo la pwani.
Muhimu sana kushikilia fuo zetu zisiporomoshwe na mmomonyoko wa ardhi, pia ziko katika hatarini. Na ndiposa tukasema wacha kongamano hili lisikuwe tu Kenya, chakula kiko hatarini.
Aaron Marie, Kurunzi.